Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo hapa Tanzania. Na leo kumbuka ni Jumatano ya Novemba 20 mwaka 2024. Wakumbushe tu kwamba tunaendelea kuelekea mwishoni mwa mwaka. Umejipanga kumalizaje mwaka? Basi karibu tuambatane hapa. Langu jina ni Mroki wa Mroki, karibu. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa waliopewa uzito wa juu anasema Samia aunguruma G20, ataka isaidie kumaliza umaskini, unafuu wa madeni, upatikanaji wa fedha za maendeleo. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari nyingine anasema asema Mungu anaweza kutenda miujiza Kariakoo, wawili mbaroni kwa kukusanya michango. Habari nyingine ni Taifa Stars ya fuzu AFCON mara ya 4. Ni habari ambayo pia imepewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasema uchumi wazidi kuimarika, uzalishaji umeme juu 11%. Haya. Tukienda kuangalia katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa ni kuhusiana na mchezo wa jana uliopigwa kati ya Taifa Stars na Jin, ambapo Msuva aipeleka Stars, ndivyo AFCON ndivyo walivyoandika Habari Leo hii leo. Motsepe kukagua maandalizi ya AFCON 2027 ni habari hiyo. Makinyo Master waache kupiga picha kwenye maafa ni habari hiyo iliyoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Tukienda katika gazeti la Uhuru, wao habari kubwa anasema kipenga cha CCM, Dr. Mpango kutikisa Dodoma, Majaliwa yuko Kigoma, Abdullah atakuwa Tanga, Dr. Nchimbi kunguruma Mwanza, Mongela jijini Mbeya, Makala Dar es Salaam. Lakini wengine ni Biteko kuwa Mara, Dimwa Katavi, Pinda Mtwara, Gavu mkoani Geita, Maganya kuzindua Simiyu, Chatanda Kurindima Arusha na Lusinde mkoani Manyara. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti hili la Uhuru, ikionyesha jinsi gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga katika kampeni hizi, lakini vyama vingine pia navyo vimejipanga kwenda kufanya kampeni. Rais Dr. Samia aipongeza Taifa Stars ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Zanzibar China kushirikiana miundombinu mafuta na gesi ni habari hiyo. Rais Samia aahidi mazingira wezeshi sekta ya madini. Saa 24 zaongezwa uokozi walioangukiwa na gorofa pale Kariakoo ni habari katika gazeti la Uhuru hii leo. Gazeti Uhuru upande wa michezo, wao habari kubwa ni kuhusiana na mtanange uliopigwa jana, ambao wanasema nchi yote imefurahi, Taifa Stars yafuzu AFCON kibabe, yajazwa mamilioni, Msuva hatari. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru upande wa michezo. Lakini Rais Samia aipa tano Stars ni habari nyingine ambayo imeandikwa. Mandonga apania kuendeleza ubabe, ni bondia huyo. Gazeti Nipashe habari kubwa iliyopewa uzito wa juu wanasema uchaguzi wa mitaa jino kwa jino, makada CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kura, na Lissu Zitto wapewa jukumu. Ni habari hizo. Lakini Mbowe, tofauti za kifikra ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa, ameandika hapo katika gazeti la Nipashe hii leo. Maafa Kariakoo waokolewa siku ya 4, Rais Samia aongeza muda uokoaji, Diva Nifa wakamatwa. Haya, wasanii hao walikuwa wanakusanya michango. Gazeti Nipashe upande wa michezo anasema Msuva aipeleka Stars AFCON 2025, apiga bao la 24 akibakiza moja kumfikia Ngasa. Tanzania yafuzu mara ya 4, Mzize amgomea kocha. Amemgomeaje? Soma Nipashe utaweza kujua zaidi. Lakini habari nyingine nasema Ramovic aanza kwa mkwara mzito Yanga. Ni habari zo katika gazeti la Nipashe upande wa michezo. Gazeti Taifa Tanzania habari kubwa walio ipa uzito katika ukurasa wa kwanza anasema kumekucha uchaguzi serikali za mitaa, CCM na ACT Wazalendo wapanga safu ya mashambulizi, hali si shwari ndani ya Chadema, viongozi wanyoshiana vidole. Ni habari katika gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wake wa mbele. Habari nyingine anasema tutaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini, Majaliwa huyo. Bashungwa ataka mizani tatu Tunduma. Ni habari za Taifa Tanzania ukurasa wake wa mbele. Lakini tukienda kuangalia upande wa michezo wanaandika Morocco aipeleka Taifa Stars Morocco. Haya, huyu Morocco ni kocha wa timu ya taifa, lakini Morocco pia ni nchi ambapo mashindano ya AFCON mwaka 2025 yatakwenda kufanyika.
Haya, habari nyingine anasema Morrison aujia juu uongozi wa soka Ghana. Msuva afunga goli la ushindi wa Tanzania, zaidi ya 50,000 walipuka kwa furaha. Ni habari hizo. Diarra ainguliwa kwenye orodha ya wanaowania tuzo. Ni tuzo gani? Basi ukisoma gazeti lako la Taifa Tanzania utaweza kujua zaidi. Gazeti Majira. Gazeti Majira wao habari kubwa waliipa uzito wa juu, anasema kivumbi cha uchaguzi serikali za mitaa ni leo, kampeni kuanza rasmi. Balozi Nchimbi Mbowe sehemu nzito kuongoza mashambulizi ya kusaka kura kila kona nchini. Habari hizo. Tanzania kunufaika na dola milioni 13 kutoka UNCDF ni habari iliyoandikwa katika gazeti la Majira. Samia ayapa ushauri mataifa ya G20 Brazil. Wengine wawili waokolewa kwenye gorofa la Kariakoo. Haya, CRDB yaadhimisha siku ya kimataifa ya wanaume kwa kuwatambua wafanyakazi wanaume. Hongera sana taasisi hiyo kwa kufanya uamuzi huo wa kuwatambua wanaume waliopo kazini. Manake kiukweli wanaume ni wachache na wengi wanashindwa hivi sasa kujitambua kwamba wao ni wanaume, wanatakiwa wapambane kiume. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika asante Mungu, Tanzania yafuzu tena AFCON 2025. Stars ya mshukuru Rais Samia kwa sapoti kubwa. Habari hiyo, Samia awazawadia Stars milioni 700. Ni habari katika gazeti hili la Majira upande wa michezo. Gazeti Mwananchi habari kubwa wanaandika msimamo Chadema, Mbowe azungumzia migogoro na mizozo inayopitia chama hicho, ahidi kukilinda kwa gharama yoyote, alia kanuni kuwalinda wasimamizi wa uchaguzi hapa hawatajitoa. Ni habari hiyo. Msuva aipeleka Stars Morocco ni habari pia ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Hii mambo 9 kuwasaidia walionusurika Kariakoo, ubomoaji holela Kariakoo unavyoathiri afya za watu. Gazeti Mwananchi limeandika. Gazeti Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia habari za udondozi wa magazeti hii leo. Mwana Sports wao habari kubwa anaandika respect. Haya ni heshima hiyo ambayo imeipa Tanzania timu ya Taifa Stars baada ya kuifunga jini na kufuzu kwenye michuano ya AFCON 2025 kule Morocco. Habari nyingine anasema kwa hawa jamaa kitapigwa. Ni kocha pale anaonekana kocha wa Simba Fadlu na kocha mpya wa Yanga wako pale na wameonyesha takwimu mbalimbali za timu hizi mbili kati ya Simba na Yanga. Yanga wakionyeshwa na pointi 24 katika msimamo wa ligi kuu bara, lakini Simba ikiwa haijavuna chochote kwa misimu mitatu. Lakini wameonyesha michezo mitatu ya mwisho ya timu hizi mbili, ambapo Yanga mchezo wake mitatu ya mwisho inaonyesha ilifunga Singida goli 1-0, lakini ikachapwa na Azam goli 1-0, ikaambulia kipigo cha mbwakoko kutoka kwa Tabora United kwa kuchapa goli 3-1. Haya, huku Simba wao michezo yao mitatu ya mwisho ikionyesha kwamba ilifunga Singida goli 3-0, lakini ikaichapa Mashujaa kule Kigoma goli 1-0. Hii ikamchapa mtoto wa Kinondoni KMC hii kwa goli 4-0. Haya, ukisoma gazeti lako la Mwana Sports hii leo utaweza kujua zaidi, lakini habari nyingine anasema Jumamosi ni Azam na Kagera Sugar. Haya, katika uwanja wa Azam Complex. Naam, hadi wakati mwingine tumetamatisha udondozi wa habari za magazeti namna hiyo. Langu jina mimi ni Mroki wa Mroki, kwa heri.